Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipatia fursa hii walau kuchangia hoja iliyoko mbele yetu ambayo ni uwasilishaji wa hotuba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ningependa walau kutolea ufafanuzi wa baadhi ya hoja ambazo zilijitokeza wakati waheshimiwa wabunge wanachangia katika hotuba ya wizara yetu. Mheshimiwa Spika, kwenye wabunge wengi walichangia kuhusu miundombinu katika mashule yetu, na miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wamechangia, moja, walipendekeza kwamba kwenye hizi shule kongwe za msingi ambazo nyingi ni mbovu, walikuwa wanaomba serikali izingatie na ilifanyie ukarabati. Kwa Mheshimiwa Spika, mpaka ninavyozungumza sasa hivi Ofisi ya Rais TAMISEMI imeshafanya kwa maana imeshazitambua shule 722 nchi nzima, shule kongwe. Na shule hizi ni zile ambazo zilijengwa kabla ya uhuru na nyingine zilijengwa mara baada ya kupata uhuru. Na tumekubaliana kwamba wanafanya tathmini, na baada ya kumaliza tathmini tutatumia hii miradi ambayo tuko nayo. Tuna mradi wa GPE Lens 2, mradi wa shule bora, mradi wa Boost na mradi wa EP4R kuhakikisha hizi shule zinakarabatiwa kama bunge linavyohitaji. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, kuonyesha kwamba serikali bado inahangaika na miundombinu na kuhakikisha watoto wetu wanasoma katika mazingira bora. Mwaka huu wa fedha ambao tunakwenda kuupitisha kama bunge lako litaidhinisha, tumedhamiria kujenga shule 300 kati ya shule 1000 complete school, na shule hizi zitajengwa katika zile kata ambazo hazina sekondari. Na Mheshimiwa Spika, shule hizi zitakuwa ni cha kidato cha kwanza mpaka cha nne, madarasa yatakuwa 8 mpaka 12, na shule hizi, shule moja itagharimu milioni 650 mpaka 700 mpaka inakamilika. Na zoezi hili ni endelevu, tutalifanya mwaka huu wa fedha, tutalifanya mwakani, tutalifanya mwaka kesho kutwa. Na baada ya kukamilika kwa shule zote hizi, maana yake tunatarajia kuwasaidia watoto wa maskini 400,000 kwa kujenga shule 1000 katika safari hii. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali kwenye kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu na tunamsaidia mtoto wa kike, tumekubaliana kwamba tutajenga shule 26 maalum za kimkoa, na mwaka huu tunaanza shule 10 kati ya 26, na mwakani tutafanya 16 kuhakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na shule ya wasichana. Na Mheshimiwa Spika, shule hii ya wasichana itakuwa inachukua watoto 1000 mpaka 1200 nchi nzima. Shule itakuwa complete, itakuwa na kila kitu, na tunajenga shule ya kisasa kweli kweli, kwa sababu gharama ya shule moja hizi ni bilioni 4. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kwa mara ya kwanza katika serikali yetu tunafanya kitu kikubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, walijaribu kuzungumzia kuhusu ujenzi wa maabara. Nafikiri kama kuna kazi kubwa serikali imeifanya ni kujenga maabara za kisasa kote nchini. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu mwaka 2020 hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyefanya mtihani wa alternative to practical. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa kabisa katika nchi yetu. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, utaona kabisa kwamba kwenye bajeti yetu tumetenga pale mwaka huu wa fedha tunakwenda kufanya ukamilishaji wa maabara 1043. Tunakwenda kujenga maboma kumalizia yale ambayo wananchi wameanzisha, na kila boma litagharimu milioni 12.5, na maabara moja tumepeleka kwa ajili ya kwenda kuzikamilisha milioni 30, na shule za sekondari 1841. Na kwenye bajeti yetu Mheshimiwa Spika tumetenga bilioni 89.9 kuhakikisha zoezi hili linakamilika. Kwa hiyo tumedhamiria kabisa kuibadilisha sekta ya elimu katika ngazi ya elimu msingi ambayo tunaisimamia. Mheshimiwa Spika, kwenye uhaba wa nyumba za walimu ni hoja ambayo hata Mheshimiwa Spika mwenyewe ulizungumza hapa na sisi tumeipokea. Kwa kweli kuna changamoto kubwa, lakini tulikuwa tunazungumza na wataalamu pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumekubaliana kuangalia namna bora ambayo tunaweza kuwasaidia walimu hasa walioko katika mazingira magumu kuhakikisha kwamba sasa hii adha tunawaondolea. Kwa hiyo tumedhamiria na tumekubaliana kwamba baada ya bajeti yetu tutakwenda kuandaa mpango maalum ili tuwasaidie walimu ambao zaidi wanakaa katika mazingira magumu. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja ya ajira za walimu. Ni kweli kabisa kwamba bado tuna changamoto ya walimu katika maeneo mengi, lakini tukiri wazi kwamba serikali Itaendelea kuajiri walimu kila mwaka kulingana na mahitaji na hali halisi ya kibajeti. Kwa hiyo hilo ni kwamba kwa sasa hivi, na ndio mpango wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba kila mwaka tutaajiri moja kwa kufanya replacement ya wale walimu ambao wanastaafu, wanafariki, wanaacha kazi au wanafukuzwa kwa mambo mengine. Yaani hatutakuwa tunaacha kwamba wanastaafu alafu hatuajiri. Sisi tumesema kila mwaka tutaajiri kwa kufuatia hivyo. Lakini jingine, bajeti na mahitaji, tutaongeza namba kulingana na mahitaji yaliyopo kuhakikisha kwamba tunaongeza ajira za walimu nchini. Lakini Mheshimiwa Spika, katika kuondoa urasimu tumeanzisha mfumo wa ajira ya maombi ya kazi unaitwa Online Teachers Application System. Na lengo la mfumo huu, moja ni kuondoa urasimu. Pili ni mfumo ambao unawapangia walimu vituo moja kwa moja. Yaani unakwenda pale unapo apply, unaona mpaka shule unayotaka kuchagua. Kwa hiyo kama kuna halmashauri zimejaa, manake ule mfumo utakuwa unakuonyesha kwamba huku kumejaa, mahitaji yapo labda Kongwa ama maeneo mengine. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu wote. Lakini tumekubaliana kwamba tutaendelea kuzingatia walimu wanaojitolea mashuleni kwa muda mrefu. Tutazingatia mwaka wa masomo wa walimu, wa wale wanafunzi, kwa maana ya walimu wanafunzi waliohitimu. Kuna walimu wamehitimu miaka 2012, 13, 14 hawajaajiriwa. Kwa hiyo tumesema sasa hivi tutakwenda kuwazingatia hao kwanza, lakini wote tutahakikisha tunawa accommodate katika mfumo wetu na watu wote wakisha wanapata hiyo ajira. Mheshimiwa Spika, kwenye ishu ya uhamisho ni moja ya ajenda ambayo ilizungumzwa sana na wabunge. Na Mheshimiwa Spika, nieleze tu, ni kweli kuna changamoto kubwa sana ya uhamisho hususan wa walimu, na ndio moja ambayo imekuwa kero kubwa sana. Kwa hiyo tumekubaliana Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi tumeandaa mfumo unaitwa Human Capital Management Information System. Mfumo huu ni kwamba mtumishi atakuwa na uwezo wa kujihamisha online, yani straight, bila kuja huku chini uhonge fedha, sijui ufanye kitu gani ndio upate uhamisho. Tumesema na huu mfumo uko katika hatua za mwisho, na sasa hivi tunachokifanya Mheshimiwa Spika, tumemaliza kutoa mafunzo katika ngazi ya halmashauri, sasa tunakuja katika ngazi ya juu ili watu wote waanze kuapply kupitia huu mfumo. Kwa hiyo lengo ni kwamba moja, mtumishi atahama kupitia online, lakini pili, taarifa mara yule mtumishi atakapokuwa amethibitishwa kuhama zitahamishwa mara moja, ikiwemo na mshahara wake. Yaani tukimhamisha tunamhamisha moja kwa moja. Kwa hiyo tunaamini kwa hili Mheshimiwa Spika, tutaondoa changamoto ya watumishi kuchelewa kupata majibu yao ya kuomba utumishi. Lakini vile vile tutoe rai. Tumesema kabisa katika huu mfumo ni lazima tuweke masharti vile vile. Moja ya sharti tutakaloliweka, sasa hivi tumekuwa tukiajiri walimu. Mwalimu akishafika kwenye kituo, kwa mfano amepangiwa Kasulu, akishapata check number tu, kesho yake anataka kudai kuhama. Tumeweka condition kwamba mtumishi hatahama kituo mpaka amalize miaka 3 kwenye kituo chake cha kazi. Kwa hiyo na mfumo utadetect hili jambo kwamba huyu mtumishi bado muda wake wa kuhama, kwa hiyo ataendelea kukaa. Kwa hiyo mfumo utamkataa direct. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Spika, tumekubaliana tutalifanya hivyo. Mheshimiwa Spika, katika bajeti yetu ya mwaka 2021/22 tumetenga bilioni 50 kwa ajili ya kununua vitabu vya kujifunzia na kujifundishia, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana na wabunge wamezungumza, shule zetu nyingi hazina vitabu katika maeneo husika. Na Mheshimiwa Spika, mawili ya mwisho ni kwamba kumekuwa na madeni ya wastaafu ambayo yamezungumziwa, na ninavyozungumza sasa hivi kuna baadhi ya halmashauri zimeanza kuwalipa watumishi baada ya kusikia mjadala unavyoendelea bungeni. Lakini kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na waziri husika, tumeshapitia yale madeni. Tuna wastaafu walimu 2822 ambao wanadai serikali bilioni 3.9. Kwa hiyo tunamalizia hatua za mwisho ili kuhakikisha watumishi wote waliofanya kazi kwa amani kulitumikia taifa letu na wenyewe wote wanalipwa, kuhakikisha kwamba hatuendelei kuwasumbua kama ambavyo imekuwa ikitokea. La mwisho, mwaka huu serikali inatarajia kupandisha madaraja watumishi zaidi ya 90,000 nchi nzima. Lakini kwenye hao watumishi wako na walimu. Kuna 53%, asilimia 53 ya hao watumishi ni walimu. Kwa hiyo tuseme tu kwamba jamani, serikali imesikia maombi ya wabunge, serikali inafanya kazi, serikali inajiamini kwa kitu ambacho tumejipanga, na sisi tunawaomba waheshimiwa wabunge mtupitishie hii bajeti yetu ili tuende tukatekeleze. Tumejipanga na tuko tayari. Mheshimiwa Spika, nashukuru, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri David Silinde kwa maneno ya kutupa matumaini sana. Asante sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.